Leo katika kanisa la nyumbani, kwanza kanisa, watu wengi wanaweza kaitafsiri tena kwamba hii imekuwaje, mbona makanisa mnasema sio mazuri? Kilicho sio kizuri ni dini. Makanisa yalikuwepo awali kipindi cha babu zetu, lakini shetani mudima bobe ni roho mbaya.
I have shida.
Anachokifanya yeye ni kuchukua kile cha alichokiumba Loba na kukitafsiri vibaya kanisa. Lakini kwa namna ilivyoletwa sasa hivi katika hali hii, kwa nyakati hizi zinatafsiri ule ukweli kuwa uongo. Kwa hiyo kila kitu asili inarudishwa. Kwa hapa sasa hivi ni mwanzo tu. Kwa leo katika kanisa la nyumbani Mwanza tarehe 16 mwezi wa 4 2023, ni kanisa la kwanza kwa hapa Mwanza, lakini kwa wenzetu wameshafanya Dar es Salaam, Shinyanga tulishafanya mara moja na Zoom imeendelea. Dar es Salaam imefanyika mara nyingi pia. Hapa ni mara yetu ya kwanza kwa hapa Mwanza. Leo katika kanisa la nyumbani tutakuwa na mafundisho kutoka kwa babu yetu, si mwingine kwa katika Biblia za kisasa anajulikana kama Yakobo, lakini katika kweli halisi iliyoko ndani ya kitabu ambacho hakina mikanganyiko, Biblia Kalata Mbale. Hii ndio silaha yetu ambayo tumeanza kuitumia sasa katika mapambano. Katika Biblia huyu babu yetu anajulikana kama Munangada, jina la asili Munangada. Wazungu, damu mchanganyiko na weusi wasioanzishwa ndio walioleta hii mitafaruku na mikanganyiko kwa kubadilisha majina ya maeneo, watu, wazee wetu, ili tusijue chanzo chetu. Kwa huyu anaitwa Munangada. Leo katika Munangada tutaangalia mlango wa pili mstari wa 11 hadi wa 18. Munangada. Na somo letu la leo inahusu imani na matendo. Na katika kanisa la leo tutakuwa na vipindi vitatu. Nimeanza mimi kwa jina naitwa Benigino Boniface. Atafuatia ndugu yangu hapa Dominic, na atamalizia ndugu mwingine anaitwa Lucas. Kwa hiyo tutakuwa na vipindi vitatu. Kwa Munangada mlango wa pili mstari wa 11 hadi wa 18. Tema yetu ni imani na matendo. Mstari wa 11, kaka zangu na dada zangu. Hapa kaka zangu na dada zangu, huyu Munangada anaelezea kwamba anawaelezea kaka zake na dada zake. Katika kweli hii sisi wote ni kaka na dada. Kwa katika nyakati zake alipokuwa anaelezea, ina maana naye anamaanisha na kizazi kingine, na kilicho kizazi ndio sisi, kaka na dada. Yafaa nini mtu kusema ana imani ikiwa hana matendo? Haya ni maswali. Ukiangalia ni anauliza swali hapa, anauliza kaka na dada, na anatuuliza leo hii sisi hapa. Je, imani pekee inaweza kuokoa? Hilo ni swali lingine. Tukiendelea katika mistari inayofuata tutapata majibu. Mstari wa 12. Ikiwa kaka au dada yu uchi na kukosa chakula cha kila siku, na mmoja wenu akamwambia, nenda kwa amani, wote moto na kushiba, na hamkumpa kitu Kinachohitajika kwa ajili ya mwili inasaidia nini? Ni swali lingine anauliza baada ya kuelezea haya kwamba je, ikiwa kaka au dada yu uchi na kukosa chakula cha kila siku na mmoja wenu akamwambia nenda kwa amani. Katika Biblia za kisasa na ipo katika sehemu imeandikwa kwamba nendeni kwa amani. Ukimwamini tu ina maana si lazima kula, yani kuamini tu ili uweze kufanyaje, ni kuamini tu basi, lakini kuna chakula. Je, sisi tunatakiwa tufanye nini hapa? Ndugu, yaani mstari wa 12 inatufundisha kitu kimoja. Unamwona kabisa ndugu yako yuko uchi, hana nguo, ana kiu, lakini unamwambia tu nenda. Hapo hujafanya chochote. Ina maana wewe umebaki tu kumwamini kule unapoamini, lakini matendo yako hayapo. Kwa hiyo hapo tumeanza kupata picha kamili kwamba je, imani pekee inaweza kuokoa? Mstari wa 13, ndivyo ilivyo imani inayolishwa na neno la Loba. Haifai tu mtu kuwa na imani, bali kuwa na matendo pia. Ina maana matendo ndio itakayodhihirisha imani yako. Mstari wa 14, lakini mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Nionyeshe imani yako bila matendo, nami nitakuonyesha imani kwa matendo yangu. Mstari wa 14 unasomeka vizuri tu. Lakini kila mtu atasema, wewe unayo imani, nami ninayo matendo. Kwa hivyo vitu viwili vyote vinategemeana. Huwezi kuwa na imani bila matendo. Mstari wa 15, unaamini kwamba yuko na kwamba kuna muumba mmoja tu ambaye ni Loba, unafanya vyema. Sisi tunaamini kwamba muumba ni pekee wa kuabudiwa, na hawa ambao wapo katika masinagogi nao pia huamini hivyo. Maana hapa pia ameendelea kusema kwamba shetani mudima bobe roho mbaya na malaika walioanguka, demon za kiume na za kike za jamii zote pia wanaamini hivyo na wanatetemeka pia. Ila cha kushangaza wenzetu ambao wapo katika hali hiyo ya mikanganyiko, huko wanakuabudu hayo ambayo hayana tafsiri yoyote, wao hawaamini katika muumba wa kweli. Lakini huyo huyo shetani ambaye yupo katika hiyo mikanganyiko, yeye anajua muumba ni mmoja, na hizo demons zote za aina zote, za kike na za kiume, za jamii zote, na hata malaika walioanguka nao wao wanaamini kwamba muumba ni mmoja, naye ni Loba. Lakini yote ni kumpoteza mtu mweusi asijitambue. Mtu bure, kwamba imani bila matendo haina maana. Hapa tumepata majibu kabisa katika mistari ya kwanza kabisa kwamba je, imani pekee inaweza kuokoa? Kwa mstari wa 16 unatueleza bayana kabisa kwamba imani bila matendo haina maana yoyote. Kwa hiyo ni bora mtu kuwa na vitu vyote viwili. Unaamini katika neno la Loba, lakini pia ulitendee hilo imani kwa kulieneza tu neno, pia kwa kuwa chachu yaani kuwa mwanga, kuwa picha nzuri katika jamii. Ina maana ni matendo. Unawasaidia watoto yatima, lakini je, matendo haya unamwonyesha nani? Kwa hiyo imani pekee, wao wakiamini kwamba wanamwamini huyo Mungu na wanasaidia watoto yatima, wanasaidia labda wajane kwa kujionyesha, Hapo hawatendi, bali wanataka kuonyesha kile walicho nacho. Mwaona kwamba mtu huhesabiwa haki kwa matendo. Hapo kuna koma. Tunaingia moja kwa moja kwenye hilo koma kwamba mtu huhesabiwa kwa haki kwa matendo. Na katika mistari ya kwanza tumeulizwa kuhusu imani na matendo. Kwa hiyo mtu akiamini tu, je, umeamini katika lipi? Na umetenda nini katika imani? Maana hakuna kitakachourithi ufalme, agizo kuu la vitu, bila kuwa ngangari, bila kufanya kitu, bila kufanya kulitendea matendo hilo neno. Umewasaidia nini ndugu zako? Umewasaidia nini jamii zote zinazotuzunguka? Utakumbukwa kwa lipi? Kwa hiyo kwa huu mstari, bila roho na nafsi umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo limekufa. Ndugu zangu, huu mstari wa 18 unaeleweka. Kama vile mwili bila roho na nafsi umekufa, vivyo hivyo imani bila matendo limekufa. Ni kuwasisitizia zaidi kwamba imani na matendo ndio vinafanya kazi pamoja. Hatutakuwa tuna imani kuamini hiki, lakini hatulitendei chochote. Kwa hiyo kwa hapa kwa leo nimefikia mwisho. Maswali kuhusiana na hii tema ya imani na matendo.